Na angeendelea kusalia Simba na imani angekuwa katika zile mbio za kufukuzana katika kiatu, angeweza kushindana au angeweza kupata, kwa sababu kwa nafasi alikuwa anazipata Fred Michael Koublan ambaye amekuja hivi karibuni, lakini alifikisha.
Naam, karibu sana. Tunakutana tena wakati mwingine. Leo nimekuletea mtu ambaye watu wengi walikuwa wanatamani sana kumjua na kumsikia akiongelea masuala fulani kuhusu mwenendo wa timu zetu. Kumbuka dirisha la usajili linakaribia, halafu tetesi nyingi sana zinazidi kupamba moto. Nipo na mmoja kati ya mchambuzi kaka wa Faisal, tunamfahamu sana, anatudokeza vitu vya ndani vingi kweli kweli. Kaka, mambo vipi?
Ah, safi tu, issues zinaendaje?
Ah, kama kawa.
Ah, alhamdulillah, mambo nasemaje bwana?
Ah, fresh. Tumeona kuna masuala yanaendelea chini chini kuhusu masuala ya uongozi nini nini.
Ah, ya ni kweli. Kwanza tunashukuru ligi yetu ya NBC Premier League kuisha na kombe la CRDB kuisha, ya watu wameenda kwa mapumziko wenyewe kwa national team wanaiwakilisha leo mechi ya Zambia dhidi ya Tanzania kama sijakosea. Mungu pia aifungulie Tanzania iweze kushinda mechi hiyo. Hii ndio dua letu, na ni kweli mengi yameongelewa kuhusu masuala ya usajili kutokana na hizi timu zetu tatu zinazoshiriki haya mashindano makubwa, ukiongezea na Coastal Union ambayo ipo shirikisho. Mambo yapo mengi na tetesi ziko nyingi sana.
Timu zote nne zimefanikiwa kuingia katika kombe la Kagame Cup, rasmi limerejeshwa, na hii leo wametaja timu Al Hilal, TP Mazembe, Al Merrikh, timu zile zinazowasumbua vigogo wa hii Tanzania tumewaona wapo katika orodha. Unafikiri hayo mashindano yatakuwa ya aina gani kabla hatujafika katika upande wa usajili?
Kwanza ni jambo zuri kurudisha Kagame Cup. Previously vitu vingi vilikuwa vikiwa vimeondoshwa ondoshwa kutokana na matatizo hapa na pale. Unajua nchi zetu hizi sometimes vurugu za vita, sometimes mambo yapo sawa, mambo ya kisiasa, na unaona unakuta kama mashindano mengine yanashindwa kufanyaje kuendelea, ila kwa sasa ili kombe kurudi, kwanza tutapata burudani kwa msimu huu ambao timu zetu ziko mapumziko na tutapata burudani pia kuona wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, tuone ubora wao kabla hawajaingia kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo kwa mimi ni jambo zuri na wamefanya vizuri shirikisho la mpira hapa la hapa East Africa na pia limefanya vizuri kurudisha ile kombe la Kagame Cup, na nadhani ile heshima ya kuwa na vikombe vingi, ile heshima ya timu kutawala katika kanda tofauti tofauti mbalimbali, nadhani ubora na heshima unarudi tena.
Unadhani kwa Simba ndo nafasi ya kuonyesha kwamba kile kitu ambacho walikuwa nakisema msimu huo uliomaliza na sasa hivi wanabidi wakionyeshe kile kile, lakini pia Yanga wanabidi wa maintain heshima yao pamoja na Al Hilal?
Kwa mimi sioni tofauti kwa sababu Simba ni timu ambayo kucheza nazo na huyo Simba kuna timu ambayo inamsumbua sumbua hapo katika hizo timu ulizozitaja. Zaidi zaidi tu kwa michuano na timu na timu pia sasa hivi imeshuka kiwango, japo imeanza kujitafuta na kurudi tena katika kiwango chake. Lakini kwa mimi mchezo utakuwa ni mzuri na ushindani utakuwa ni mkubwa kwa sababu Yanga imeshaanza kunini kuchangamka changamka naye sasa hivi na hiyo kwenye system nzuri, na imani ya mashindano itakuwa ni mazuri na mashindano yenye kusisimua, na pia zile timu zetu za Bongo na imani zinaweza zikakutana hata kwenye hatua fulani, ushindani ukarudi kama kawaida.
Ushindani ukarudi kama kawaida. Lauzinho, sasa tuame tuje kwenye mada kuu. Toka juzi tumesikia John Baleke ametoka katika timu ambayo alikuwa anaichezea huko kwa mkopo, amerudi nchini Tanzania na ameweza kufika pale Azam, aliweza kuwatembelea Simba, lakini kikubwa zaidi wakala wake ameweza kuweka wazi kwamba Azam pamoja na klabu ya Yanga African wako mbioni kuidaka hiyo saini baada ya mkataba wake wa mkopo pale Simba waweze kumchukua. Makubaliano hayo. John Baleke amecheza katika Tanzania hapa na anaijua hii ligi vizuri na tunaojua ubora hizi timu zote mbili ambazo zinawaania. Kwa Simba ambao wanapitia mgogoro mkubwa sana, hauwezi kuona kama waweze kumlinda mchezaji huyu, waweze kuisaidia timu yao kutokana na makosa mbalimbali ambayo tunaona yanajitokeza katika hichi kipindi cha karibuni.
Ah, Jean Othos Baleke si mchezaji mbaya, ni striker center forward ambaye ile tunaoita ni center forward ndio ile Jean Othos Baleke. Alitoka TP Englebert Mazembe akaja kwa mkopo Simba Sports Club. Nadhani aliingia dirisha dogo, lakini alionyeshaga makali mpaka akafikisha goli 8. Na pia katika klabu bingwa kule aliweza kufunga si chini ya magoli 4 kama sijakosea, 4 3. Na katika msimu huu ambao tulitoa dirisha dogo, msimu huu ulioisha 23-24, aliweza kuondoka hapa Simba Sports Club akiwa na takriban magoli 8 pia kama sijakosea ya
Alikuwa akafika magoli 10.
Ni 10 8 10 8 8 8 8, mimi nakumbuka 8 ya. Kwa hiyo kwangu mimi Baleke bado ni mchezaji mzuri na angeendelea kusalia Simba na imani angekuwa katika zile mbio za kufukuzana katika kiatu angeweza kushindana au angeweza kupata, kwa sababu kwa nafasi alikuwa anazipata Fred Michael Koublan ambaye amekuja hivi karibuni, lakini alifikisha takriban magoli 6. Kwa Othos Baleke angeweza kufanyaje kufikisha zaidi magoli yale, kwa sababu ilikuwa timu naijua, ligi anaijua, ameshaizoea na kwa nafasi zile Othos Baleke hawezi kukuacha hivi hivi. Kwa hiyo ni zile tu amsheni na masaa za nini na viongozi wetu kutokuwa makini wakaweza kumtoa na kuto kusimamia katika misimamo yao, kwa sababu TP Mazembe walitaka hela, kwa sababu walitaka mkopo uliisha ile mkataba uliisha wake wa mkopo, walimpa ofa Simba, bana, mtu mkimtaka tupeni hela, lakini hili sijui kuto kukosa hela hatuelewi kwenye chama chetu cha Simba, tukamwachia kama tulivyomwachia Moses Phiri. Leo hii Baleke akapelekwa kwa mkopo Libya, akacheza, amemaliza mkataba wake, anarudi tena, amerudi Tanzania, ya amekutana na Yanga, amekutana na Azam. Na Yanga walimtaka Baleke, sio wamemtaka sasa hivi. Yanga walikuwa wamemtaka Baleke kipindi hata yuko pale Simba Sports Club, kwa sababu unajua kwa haiba ya mchezaji wao na haiba ile mechi ile striker anaweza kuwasaidia, kwa sababu ni striker ambaye ana uwezo wa kucontrol mpira na kukaa na mpira na viungo watu wakafika na akaweza kutoa pasi na anajua sana kukaa na mipira vizuri na ana create nafasi. Kwa hiyo kwetu sisi ni pigo kubwa sana Simba kuachia ile nafasi, lakini kwangu mimi naiona nguvu kubwa, kuna uwezekano mkubwa pia kwenda kutoa katika viungo vya Yanga au vya Azam.
Vya Azam.
Yeah.
Unafikiri klabu gani ambayo unaona Baleke ataikubali kwa asilimia zote, yani hii inaenda kwa sababu klabu zote hizi mbili ambazo Jean Baleke kafanya mazungumzo naye, mazungumzo yake zote zipo kafu sasa hivi ndio zinaenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa kabisa, nikizungumzia Champions League.
Kwa mara moja zaidi huwa tunajua timu ya Wakongo hapa Tanzania ni Yanga. Yanga ndio timu ya Wakongo. Kwa hiyo yeye kwa moja kwa moja tu kwa kirahisi tu anaweza kanini akaikubali nini Yanga Afrika kwa haraka. Lakini pia hapo hapo kwa upande wa pili kuna advantage disadvantage. Ki advantage zaidi ataangalia pia upande wa pili ni sehemu gani nitaweza kupata namba moja kwa moja. Ukiangalia Yanga hana striker sasa hivi ule wa permanently anaweza kupata namba. Lakini pia kwa Azam pia pale pia hakuna ile center forward ambayo ukasema hii ni striker ambayo ni hatari au tishio. Pia anaweza kufanyaje kucheza kwa hii Azam FC, lakini yeye anaangalia sana timu gani ina fan base, timu gani inaweza akapata umaarufu zaidi. Unajua Kongo anapenda sana ile umaarufu, yani ile. Ushanifahamu? Kwa hiyo yeye ataangalia ni timu gani inaweza kupata umaarufu zaidi, aweza. Kwa wangu tu moja kwa moja option yake anaweza kuchagua Yanga Africa.
Anaweza akachagua Da Yanga.